Bili yako ni 2,700,000.
Shilingi 27,000. Serikali kidogo afadhali mituonee huruma. 27,000.
2,700,000.
2,700,000. Toba ilahi. 2,000,000 na laki saba, yaani milioni 3 kasoro shilingi 300,000, si ndio?
2,700,000.
Ah, hebu ngoja. Ngoja yuko hapa. Wewe. Wewe Selenje wewe. Hebu njoo. Njoo.
Tima, my love, najutia hii mistake. Najua Mungu atakupa mtoto mwingine. Amini mimi, hii imetokea bahati mbaya. Na unajua it's not the end. Tuna muda mrefu, eh? Kuna maisha marefu mbele.
Hapa shughuli yake kubwa. Pesa hapa ya kununua kiwanja 2,700,000. Unazo wewe? Eh.
Nilikuwa naomba unipunguzie hizi gharama za matibabu kwa sababu zimekuwa kubwa sana. Kwanza ukiangalia tu kiuhalisia, sina baba, sina mama, sina mpenzi. Yaani kwa kifupi unaweza ukaniita tu ya tete Tima.
Unaomba unalialia nini hapo wewe? Hebu lipa mzee hapa. Hapo ndio sema kulipa tu hapo. Umeelewa wewe?
Jomba,
Fanya uondoke hapo, utondoke hapo inakuwaje? Sasa unafanya nini?
usini kwa kwaze mjomba.
Nisikuwa nini?
Kinachoniuma, mimi nimekaa na mume wangu yapata miaka 10 sasa, sikuwahi kupata hata mtoto wa kusingiziwa. Kwa nilikuwa naamini hii ni furaha yangu, nilikuwa naamini nakwenda kuitwa mama kwa mara ya kwanza baada ya miaka takribani 10,
Kutokana na haya matatizo yenyewe nimesababishiwa tu mimi na uwezo wangu wenyewe ndo wa kuungaunga tu kama hivi.
Kama unaweza kulipa lipa.
Kwa hiyo ndo nilikuwa na
Unamsomesha tu mpaka sasa hivi. Mtoto wewe.
uzuri wa sura yako, hata roho yako iko hivi. Mimi nakuomba hizi gharama hizi zichukue, zifanye zako. Ke ya Mungu, Mungu atakulipa.
ila ndo furaha yangu imeondoka Mario.
Tima, Tima, enough. Sikiliza mimi, enough, my love.
Mario, nilikuwa najua hii itakuwa ni furaha kwangu na hata kwako pia. Niangalie sasa, sina mimba tena, sina mtoto tena Mario.
Tima, Fatima, enough. Sikiliza mimi, Fatima, my love. The important thing, sikiliza, mimi nakupenda Fatima.
Naumia Mario,
Na siwezi kukuacha wewe.
ninaumia Mario.
Fatima, amini mimi. Kila kitu itakuwa poa. Amini mimi.
Kweli.
Nimekiona na nimekisikia kwa masikio yangu Bavo.
Hebu fanya wewe.
Lazima kifanyiwe utatuzi usiku huu.
Jambo lipo kwa uzuri hivi.
Kama huwezi kuja mimi nakuja hapo kwako. Kuna shida gani bwana?
Inakuwaje?
Kuna umbali gani utakuwa unataka kuniambia?
Eh bwana.
Samahani.
Samahani nini?
Sasa wewe mguu wenyewe unaona mguu wa tatu unataka kuumiza, inakuwaje sasa?
Yele leo.
Na jinsi ulivyo mtoto kufanya mbaya kweli? Ndio zamani hii zamani hii jeuri dharau hii. Hii watu wa mjini huku mna matatizo nyie.
My love.
Siitwi tena mama.
Tima, I have to go now.
Sina mtoto tena Mario.
Sijali, amini mimi, kila kitu kitakuwa nzuri. Sawa. Now I have to leave. Nimepewa dakika 10 tu na kuna bills lazima nilipia chini. Sawa. Kwa hiyo namba dakika 10 tu. Usilie, my love. Nakupenda sana.
Dogo.
Nani dogo? Eh?
Wewe upo? Umepona? Bahati yako.
Nini sasa? Kitu gani? Wewe kelele unaniumiza bega mimi, unachokisema kisikelewi mimi. Nini kitu gani? Nini sasa? Wewe mtu hawezi Jamani, jamani.
Kula nyanya nyama nyamaza.
Wewe basi.
Kama kafanyaje? Kalipa. Yule baba mstaarabu yule. Hapo unajua alipokuwa hapa kumbe alikuwa anastua bwana Mungu anajua hapa kabla. Wewe mavazi kama yale kwa atakosa kwa muungwana yule. Eh?
Kelele mjojo jomba.
Kelele namna gani? Wewe ungeoze hapa hapa mimi nakwambia mimi mjomba Yesu alinionayo. Yule mtu mstaarabu. Ni sawa kumwamkia, ningemwamkia mimi kama ingekuwa vile.
Kweli
Ningejua mimi.
Mungu wa mtoto kutupi mja wake.
Eh.
Dadake azaza sande
Mama, hakuna change kidogo ilobaki.
mjojo jomba.
Ngoja bwana wewe.
Ah.
Ah, sasa brother, ilikuwa hata usizonge mambo hayo. Sasa ndo nini?
Hebu tia chai unywe mdogo yangu Bahamadi bwana. Mimi nina uhakika kabisa kwamba katika maisha yako ya kula siku breakfast si kitu kigeni hata kiduchu.
Kweli? Kweli mambo ya breakfast mambo mageni haya. Shabja sana haya katika mambo yangu, lakini ndo ilikuwa wala si jambo la wewe kukuzonga, ufanye ende mbio na nini, unigee chai. Mambo ya sekretari ya brother nitakuyafanya wewe tena.
Sekretari mie nishimtimua bwana, nimemfukuza. Kwa muda uno sihitaji sekretari wala msaidizi yoyote yule, nahitaji usiri kidogo. Na vano nakuongea na wewe, wewe ndio mtu wa kwanza kutia miguu ndani ya ofisi ino. Hivi ninavyokuambia hata mke yangu Mama Shabani hapa juu.
Atakuja mtaalamu kuchukua sample. Nusrat. Nusrat, nielewe kitu kimoja. Unajua, hebu kuwa hapa. Kuwa active. Wewe ndio mtu pekee ambaye uko hapa. Na wewe ndio unayejua kila kitu. Hata mama yako hajui chochote na wala mama yako hajui kama uko hapa.
Lakini ndio umenizuia hapa.
Sawa, nimekuzuia kwa sababu lengo langu nataka nifanye vipimo vyangu au nifanye upelelezi wangu wa kipolisi ukamilike. Yaani nijue kila kitu kinachoendelea ili hata serikali isije baadaye kanilaumu nimefanya kitu gani. Lengo langu nipate utambuzi wa kumtambua. Hebu niambie wewe Nusrat umetambua nini?
Oi, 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 oi. Oh, hey, what's up everybody? Cool. Love chill. Angalia bahari, bahari na kuangalia. Yeah. Ah. Vipi bro?
Sitaki sasa company bana. Mawazo zangu tu.
Uko sawa lakini? Fresh.
Ila sitaki company tu.
Ah. Na vipi kule mida hii imeshafika? Tukaweza kusogea muda huu kwa mgonjwa yuko poa sana.
Bado Si operation inaisha kama saa 10. Unaweza kwenda hata saa 9 hivyo, sio shida.
Soma.
Siku ukiwa na hela wewe, maskini utapata shida sana. Yaani hela mbwa, utajiri umeangukia kwako. Watu watapata shida sana. Masikini watataabika.
Kama unavyofanya wewe sasa hivi.
Mimi nafanya nini? Mimi sina nacho.
Ah, come on. Jecha, una sababu ya kujieleza. Mimi nakufahamu vizuri. Soma kwanza hilo.
Yaani ukishaniona niko kwenye tatizo basi unapenda kuchukulia advantage. Sasa unaambia nisome hapa utafikiri mtoto wa Ulenje daycare.
Na vipi chakula chake sasa? Yule mgonjwa sio fresh kidogo kumpelekea imekuwa poa.
Unajua bana, she requires a special meal, eh? So I have my own chef down there. I will just speak with him and I will order something for her. Just don't worry about that. It's fine. I will manage everything.
Okay, so case. Fresh. Ah, una leo mamitungi manini masigareti hapo. Ah, una amani kweli.
Naona wine inaonekana ukitaka kunywa bana, kunywa.
Ah, no, kichwa nini, mwenye kichwa changu kina shida.
Hii sio shida zangu mimi na pombe ya kutosha hapa chini bana. Wewe kunywa tu, maliza hiyo.
Aha, sasa kwa hiyo umesahau kwamba ndo ajenda yetu kule mezani.
Hii ndio agenda.
Hii ndo ajenda.
Wewe niambie tunaisolve vipi? Wale wajinga wanakwenda kupima DNA ya maiti. Tukiwaacha askari wao kama wao ndio waanze kupima wao kama wao, tumekwisha upande wetu. Na yeye sikutaka ufahamu, lakini acha ujue. Roger hakufa peke yake. Alikufa na Zuena.
Eh?
So kafa na Zuena. Niliwaondoa wote kwenye ulimwengu kwa sababu ya ufisadi na ujinga wao walikuwa wananifanyia.
Ah, Shenzume brother yangu mie. Bahamari Sharifu Makaa. Brother wewe. Yaani hauna lolote zaidi ya woga tu brother. Haya, tizama mambo yako yote umemfukuza sekretari. Haya, ofisi gani ikaendeshwa bila sekretari we? Mambo yako kama bosi yafanye wewe, ama sekretari afanya wewe tena. Usiri unamwogopa Jecha, hakuna mtu yoyote.
Wala wala wala.
Brother unasema wala unapa Mungu, umwape Mungu brother, wewe hujamwacha wewe sababu ya Jecha. Nakwambia hata hii simu unanipigia mi heshima yangu iliyobaki heshima ya damu tu kwamba huyu brother yangu lazima nikusikize. Lakini kama inakuja ndio umenipigia boss kazi nije. Ah, nilikuwa mimi si mtu wa kuja brother. Nakwambia kwa heshima na ukufanyia mie ili kufikia hapa.
Ah, so my brother. Ah, lazima nitembee. Chomoke.
Nachoa sio?
Ah, sasa mchezo brother.
Sasa bana, sio nitakupigia waya baadaye.
Ah.
Simu yako taita. Usiwaze.
Poa my brother, haina shida.
Hello.
Halo, halo, halo tajiri. Bobu Edi hapa. Bobu Edi speaking, Bobu Edi. Nakupigia kama uongei, si usikiki. Ah.
Uendi kokote baba.
Wewe mwenyewe mbona umerudi Sweden bwana? Eh, tajiri. I'm saying allow we talking to you. Me, 1, 2, 3, we cannot see you. Where are you?
Nipo tu, nipo nyumbani yangu.
Ah, maana mimi nilienda kule kwenye mji wako kule unapoishi. Eh, bado almanusa nicheze za uso nitandikwe. Nikaambiwa upo pale.
Unajua mimi siwezi kuambia mtu naishi wapi. Mimi naishi private na alafu bana mimi sitaki kununua tena hii jengo.
Why? Why?
Unajua umuhimu ya mwenye nyumba na mimi hatuna maelewano bana.
Ah. Hayo najua. Maana kwa ile kasi yako nilitegemea tu mngefika huko. Kwani alijua? Okay. Wait, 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 boss, wait. Kuna jambo jingine nataka tuongee. Mimi another ish talk to you. Nataka tuongee.
Nitakutumia location. Haya basi baadaye. Niache kidogo.
Si nilienda kumtambua.
Umetambua nini Nusrat? Umeshindwa hata kutambua sura ya dada yako. Umeshindwa kuwa jasiri kwenda kumtambua dada yako Nusrat. Eh? Anyway, Tunafanyaje? Nataka nimpate Bahamadi. Nataka nimpate Bahamadi ili aweze kwenda kutambua, aweze kwenda kumtambua. Alafu vitu vingine vitaendelea. Na ndio maana nimezuia ule mwili usitolewe pale, wala wasifanye chochote na usiguswe mpaka taarifa za upelelezi ukamilike. Ule mwili hawatautoa pale. Haupeleki popote na wala hawawezi kuugusa.
Heba Hamadi mdogo wangu, naona kunafika mbali sana. Maana hata hicho nilokuitia vano sijachowea, we tayari kuna tiririka tu. Eh? Hebu nisikize Bahamadi. Wahenga wanasema kwamba mkubwa huwa hakosei. Hela una usemi kama kucha utizama, mimi naona kama uelemea upande mmoja. Lakini kama kucha utizama kwa muntadha kabisa, una usemi naona hauko sawa. Maana mimi ndo nkosea.
Nadhani unajua na nilikwambia na uliniahidi nini? Unakumbuka? Unakumbuka uliniahidi nini?
Mama amenipigia simu nyingi sana hadi nimezima simu. Nashindwa nitamwambiaje. Sijui atapokeaje hili swala. Bibi nikimpoteza na yeye.
Huwezi kumpoteza, huwezi. Usijali. Sawa.
Huyu askari na bahati naye mbaya. Siku tunapambana kutoa mwili pale mochwari, ndio yeye alikuja kuweka gingi lake pale. Zuena afanywe postmortem. Lakini na mimi haikufanyika.
Jecha, utanitegemea mimi mpaka lini? Wewe ni mtu mzima. Hili jambo kwa nini usingilie kati mwenyewe ukalishughulikia na likaisha? Jambo dogo sana. Mpaka nihusike mimi? Eh?
Bavo. Sina mtu pale kwa sasa. Jamaa wangu wa mwanzo kahamishwa. Yaani kama yeye angekuwepo, kwanza alikuwa ni bosi. Hata kitovu cha mtoto aliyozaliwa leo kingetakiwa ningeenda kuchukua, tia mfukoni tu.
Bob Wedi.
Ah.
Mwanangu wewe.
Wewe ndugu yangu wewe. Yaani wewe unajua mimi ajabu wewe mtu wangu. Yaani unajua mtu kunivunja vunja moyo rafiki yangu.
Sikiliza nikwambie.
Aha.
Sikia nikwambie mwanangu. Hicho Kiingereza chako. Scotland.
Ah ah.
Ireland. Eh bwana Udachini ndo uingii kabisa. Kwa Mdachi uingii.
Tazako wewe. Wewe jabu, wewe uje jabu unachukia mimi.
Ndio maana demu wako yule mzungu amekuacha.
Ah, hayo majungu ndugu yangu.
Kweli wewe usemi hauko sawa lolote. Yaani wakubwa kwamba wakosei basi ndo pepo yao eti. Bora waingie peponi wote manake hawana makosa. Lazima nikufahamishe, lakini kama sijakwambia ukweli nitamwambia nani? Haya, huo ukubwa upi we? Unamuogopa na ukubwa ndio kitu gani? Anda kunakuuliza unijibu brother, ukubwa gani huo?
Kwa kweli Bahamadi mdogo yangu kuuliza swali zuri sana. Tena swali la msingi kabisa. Maana sitaki hata kiduchu kujika chocheo cha ukubwa. Maana si stahili. Maana katika dunia ino kama kuchakuwa kuna miaka 70 kukakaa kwenye wale wenye miaka 60 basi kuchaonekana wewe ndo mkubwa. Na kama kuchakaa kwenye watu wenye miaka 80 wewe na miaka 60 basi kuchakuwa wewe ndo mdogo. Sasa dunia ino hakuna hajulikani mkubwa, na nyote mchakuwa ni wakubwa nyie. Hala mzidiana kwa miaka tu. Uchinifahamu vizuri, naomba unisikilize kwa makini kabisa kwamba mie Shenzume nataka ujue kwamba katika maisha yangu yote sijawahi kukuchukia weye wala kuwa na nia mbaya yoyote na farahia Bahamadi. Hela niteleza tu. Ukweli wenyewe ni kwamba hata kama kuchani hukumu na kusema kuna nichukia, basi itakuwa ni kazi ya bure tu Bahamadi. Ukweli utabaki pale pale. Mie Shenzume ni kaka yako na kupenda, na ni kakako yule yule anokujali mara zote. Hela niteleza tu kama ninavyokuambia.
Ni mambo sio Scotland, Scott Dutch, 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 Bimdachi yote napajua. Na nikitaka kwenda Ulaya mimi natoboa asubuhi. Kiingereza kipo. Kwa Kwa sababu mimi mambo how are you, I'm fine, are you okay, are you okay, I'm okay. Najua.
Wewe ona rahisi tu.
Ah, vitu vyepesi hivyo Jabu.
Wewe ona rahisi.
Vitu rahisi. Sasa mimi hapa wazungu wote hapa nawazungusha mimi. Nashindaje kwenda Ulaya?
Kwa lugha gani?
Wewe umeenda Sweden na umerudi mbona?
Kwa lugha gani unazungusha hiyo yes no, no tomorrow, day after tomorrow?
Hiyo hiyo yes, yes tomorrow, day after tomorrow, kesho.
Ah.
Ndio maana nataka niende zangu Komoro sasa hivi nikamfuata mpenzi wangu Komoro.
Komoro unapajua.
Napajua.
Sio kupajua kilamani mkubwa.
Kupajuaje sasa?
Mkeka upo umekamilika, pasipoti ipo.
Ah. Afu ile swala la passport hilo kama linanichanganya sana wanyinyi. Lakini mimi passport ninayo. Hapa passport yangu mimi tofauti na nyinyi ambazo za kishamba shamba za blue. Mnajiita passport yangu mimi la kijani, gamba la zamani, Mwalimu Nyerere yupo.
Oya, oya, sanuka.
Kivipi?
Pasipoti za blue ndo pasipoti mpya.
Za kijani baba.
Huu uchumi wa blue babu, pasipoti zetu za blue ndo mpya, kijani zamani hiyo.
Yaani kijani maana yake sisi huku ni watu wa minazi minazi migomba, ndio maana Tanzania baba. Kijani ndio ile mpya.
Mwanangu utoboi.
Bavu, malizia huu mkia ndugu yangu. Najua hii kazi kwako wewe imekwisha. Umeelewa eh? Na nitaongeza hizi
Hold on, hold on.
10 million naongeza.
Sikiliza, punguza maneno. Hiyo hela ingie sasa hivi kwenye akaunti yangu, isome leo, okay? Hey, I'm in the meeting. Please, I will check with you, okay? Thank you.
Pesa nitaweka. Lakini hakikisha Farhia pale mochwari anatolewa.
Nitafanya kazi yako, unanifahamu.
Na ikiwezekana azikwe kesho.
Mimi nikiona hela tu bro, kazi ngapi nimefanya, wewe unaongea sana. Weka hela kwenye akaunti, isome leo.
Anazikwa na uniletee na ushahidi.
Wewe sikiliza. Fanya mambo, mimi nikufanya machekeche.
Mambo gani tena?
Ah, sasa tia nguvu.
Ah, tatizo yako Jabu na kwa mtu wa ajabu kama jina lako.
Tia nguvu ndugu yangu nikufanye mpango.
Yaani tena na mimi umeanza kunidalia ndugu yako, umeanza kunidalia. Wewe si umetoka Swedish ni kama hujatoka Ulaya, kama umetoka Jambiana au paje. Ah, umeanza mimi nakuacha Jabu. Yaani mpaka mimi mwanao unanidalia tena.
Haya, sawa.
Nitafika iwe kwa boti kwa angalau ndugu yangu nitaenda Ulaya.
Ah, sawa, sawa.
Kaa mwenyewe umekuwa kama mtu wa paje ndugu yangu.
Bila mkeka muhimu, mkeka baba, mkeka wa blue siku hizi ya kijani haina issue babu.
Kwenda zako. Kijani ndio mpya baba.
Nakwambia Edi, nisikilize.
Kijani ndio mpya.
Mkeka ndio kila kitu baba.
Kijani ndio mpya baba.
Eh bwana, utoboi nayo hiyo. Kusajili line tu usajili na hiyo passport.
Nitakupigia na +244.
Maana hata mke wangu Mama Shabani kanambia, eshe nzume we vano kuteleza. Nenda kwa mdogo yako au mwite mdogo yako Bahamadi umuombe radhi ya kusamehe kwa yote uloyatenda. Ndo sababu ya mimi kukuita vano. Nataka unisamehe kweli, mkubwa hakosei. Hela kwenye lino Bahamadi, shenzume kateleza.
Nusurati nini wewe, mimi na kikao niwache? Huwezi kunia emunia.
Bahamadi, kuna nini tena? Ha? Kuna nini? Bahamadi we. Yaje we. Wacho ya nini uno kwenye simu?